Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, leo hii mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameibuka kidedea katika maombi ambayo yamewasilishwa na baadhi ya wafuasi wa chama hicho ambao walitaka ajiengue katika nafasi ya wenyekiti kutokana na tuhuma mbalimbali ikiwemo juu ya matumizi mabaya ya madaraka. Jaji Kisanya ambaye amekuwa akisikiliza maombi hayo leo hii ametoa uamuzi na kutupilia mbali maombi ya wafuasi hao ambao wametaka Lipumba achie ngazi. Hivyo kwa sasa Lipumba yupo huru kuendelea na majukumu yake kama kawaida ndani ya chama hicho. Hata hivyo, kuna kesi ya msingi ambayo inatazamiwa kuendelea hapo siku za usoni. Nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na wakili wa Lipumba, pengine atueleze zaidi juu ya kilichotokea mahakamani. Naitwa Mikandaba.
Maamuzi ya leo yalikuwa yanahusiana na maombi yaliyoletwa na wanachama wenzetu wa CUF ambao walikuwa kimsingi kabisa hawaridhiki na uongozi ulioko madarakani kwa sasa. Wao wanasema au wameleta madai kwamba uongozi unakanyaga katiba na nini, na hivyo wakaitaka mahakama itoe maamuzi yake kama kweli hayo wanayoyadai yana ukweli na yana msingi. Lakini wakati kesi ya msingi kuhusiana na hayo ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa, leo hii tulikuja kwa ajili ya maamuzi madogo yaliyotokana na maombi madogo walioomba kwamba wakati kesi hii ya msingi ikisubiri kuamliwa, basi hawa viongozi watatu, yani kwa maana ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya na katibu mkuu wa CUF Harubu Shamsi, wote hawa wasimamishwe, wasifanye kazi za chama cha wananchi CUF mpaka pale maamuzi yatakapotoka. Sasa mahakama leo hii mara baada ya kusikiliza hoja zao na hoja zetu sisi upande wa hawa walioshtakiwa hawa kina Profesa Lipumba, imesema kwamba inaona kanuni au matakwa matatu ya kisheria ambayo yanaweza yakaifanya mahakama endapo yakitimia, mahakama ikamsimamisha au ikawasimamisha hao viongozi, basi hayajatimizwa na waleta maombi. Yaani imeona kwamba haya au mazingatio au hivyo vitu vitatu havijatimia. Vitu vyenyewe wamesema kwamba endapo kuna kesi ya msingi, hili wameona lipo, kuna kesi ambayo inaonekana inawezekana ikasikilizwa baadaye itaamliwa. Lakini kuna mambo mawili ambayo yaliyobakia katika hayo matatu, swala la kwamba hasara gani watakayoipata wao endapo hawa viongozi watatu Profesa Lipumba na wenzio wakiendelea kuongoza chama kwa kipindi hichi ambacho kinasubiri kesi ya msingi wataathirika. Hili wameshindwa kulithibitisha na imeonekana kwamba hasara watakayopata ni sawa na hakuna, hata kama viongozi hao wakiendelea kuwepo madarakani. Lakini la mwisho ni uzito wa hasara, ulinganifu wa hasara kwenye mizania, kwa maana ni hasara kubwa mno. Kwa hivyo kwa misingi hiyo maombi yao yameonekana hayana mashiko na yameondolewa mahakamani hapa kwa gharama, kwa maana ya hawa walioleta haya maombi, Musa Haji Kombo na mwenzie watatakiwa walipe hasara yote inayotokana na kuwaleta mahakamani hao watu watatu, ikiwemo na chama cha wananchi CUF kwa maana ya bodi ya wadhamini. Na pia maombi yao yameondolewa, hayapo tena mahakamani. Kwa hiyo kwa sasa wanaendelea kufanya kazi kama ambavyo sheria inataka, kama ambavyo watu waliowachagua wamewapa dhamana ya kuendesha chama wanavyoendesha kama walivyochaguliwa. Asanteni. Anaitwa Wakili Mashaka Ngole. Gharama, swala la gharama huwa linafuata. Tutaleta maombi ya kujua ni hasara gani, ni kiasi gani cha fedha ambacho Profesa Lipumba ametumia, ni kiasi gani cha fedha ambacho Magdalena Sakaya ametumia, na kiasi gani cha fedha ambacho Harubu Shamsi ametumia, pamoja na bodi ya wadhamini kwenye kuendesha hili shauri. Kwa hiyo tutaleta mahakamani maombi yao ya gharama, mahakama itaona kama yanakidhi kiwango hicho cha fedha kinakidhi takwa la sheria au la, then itafanya maamuzi yake. Then tutaenda kukamata vitu vyao, tutawakamata wenyewe ili mradi tu hizo gharama zilipwe, kama tutaweka ndani au tutauza vitu vyao ili hizo gharama zitakazoamliwa na mahakama ziweze kurudishwa.